Nimegundua kwamba hakuna kitu maishani huja kutokea bila kuchukua hatari au hiari. Hakuna. Nelson Mandela kasema hakuna furaha ipatikanayo ukifanya kwa uchache. Yeyote ambaye hayuko tayari kufanya hiari au riski hawezi kwenda mbali katika maisha. Hatuko hapa kusoma hadithi za watu wengine na kuziacha jinsi zilivyo. Tumeumbwa kuishi kama sisi. Tunapenda kutazama mambo ya ajabu na kuacha tu ajabu ambayo Jalali aliumba ndani yetu. Hatuwezi kutenda ajabu ambayo hatujagundua kwamba tuna mambo ya ajabu ndani yetu ambayo tunafaa kufanya. Kuna mambo ya kawaida ambayo unafanya, pengine si mambo mabaya, ni mambo unayofanya kila siku tu bila ya kuwazia ni tofauti gani unayofanya katika maisha yako. Yaani mambo mengi ulijipata tu ukifanya, pengine ulipata wazazi wako na watu wengine wakifanya na wewe pia ukaamua kufanya. Kisha maisha yakaendelea vivyo hivyo na hatimaye kuisha. Hutaki kujiuliza ni hivi ndivyo ninavyopaswa kuishi na ni hili ndilo nililoitiwa kufanya ama nafanya tu kawaida. Na unaingia katika kawaida muda mwingi mpaka inakuwa desturi yako hadi unapoingia kaburini. Na ni hivyo ndivyo watu wengi wanaishi humu duniani, kawaida tu. Yesu kasema unafaa kuishi kikamilifu, sio maisha ya kuboesha yanaweza kutabirika na watu. Mtu asiweze kutabiri maisha yako kwamba yatakuwa mafupi ama yatakuwa na uchini wa kiasi fulani, alafu iweze kuwa hivyo. Wengi wetu tuko hai lakini hatuishi. Tumejifunza kuamini kwa kukaa salama, tusiwe na shauku yoyote. Wakristo wengi wameamua kuushusha uwezo wa Mungu wa kufanya makubwa kwa maisha yao. Ni kweli kwamba wengi wetu tunaishi aushi zilizojawa na woga. Tunaishi tu kwa kutaka kuwa salama kwa kilimwengu chetu kidogo hichi ambacho hatuwezi kukidhibiti. Kumbuka, imani ni kufanya mambo ya hatari bila woga. Imani ni kufanya mambo, kuchukua riski bila uoga, kufanya mambo ambayo tunajua hatuwezi kufanya bila uwezo wa Mwenyezi. Na shetani anapenda kuona eti kwamba kama umeokoka unaishi tu kwa usalama wa chini ili usichukue hatua za imani za kufanya kile ambacho Mungu kakuita ufanye. Na maandiko yanasema bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu, hata kama unajinaki kwamba umeokoka. Unahitaji kuishi maisha ya imani na kuyafanya mambo ya hatari ama ya kuchukua riski. Ukitaka kusonga mbele ili ukae mbali na maeneo yako ya utulivu, ni lazima uchukue riski. Nadhani wengi wetu tunataka tu kuwa miongoni mwa taifa ambayo imeridhishwa na utulivu na imetulia kwa machache ambayo tunayo. Lakini tuna nguvu na uwezo ndani yetu. Wengi wetu tumefungwa na vikamba vidogo vidogo tu, lakini hatuoni. Kwa wengine ni minyororo ya maneno yanayosemwa na wengine kutuhusu, jinsi ambavyo hatuwezi kufanya mambo fulani. Pengine ulikuwa mdogo na ulifundishwa kuamini maneno ya watu kukuhusu, ati kwamba huyu ni mtu mkubwa, akisema ni hivi basi itakuwa hivyo hivyo tu. Au pengine ni kamba ulizofungwa na mawazo ya watu wengine kwako na huoni uwezekano wa kuwadhibitishia ukweli kukuhusu. Unajua Mungu amekuita uchukue hatua za imani, lakini mawazo ya wengine kwako hayakuruhusu kuwa vile. Kuna wasomi ambao humaliza shule na vyuo vikuu, lakini wana matarajio ya wazazi wao na jamii yao. Kwa hivyo wanafanya kulingana na matarajio hayo bila kuwazia alilokusudia Mungu juu ya maisha yao. Wanaunda kiwango fulani cha pesa na kupata kiwango fulani cha mafanikio. Kwa hivyo wanabaki vile, wamehalalishwa kuamini kwamba hayo ndiyo yote ambayo wanaweza kufanya. Na pengine kinachokufunga ni nyororo la utulivu. Unahisi utulivu mwingi pale ulipokaa.
Pengine hufurahii, lakini angalau umetulia. Huoni haja ya kusonga. Pengine niseme kwamba tunakuwa watumwa wa sisi wenyewe. Adui ya roho zetu ni nafsi zetu. Woga wetu ndio minyororo yetu inayoturudisha nyuma. Wengi wetu tumepata ukoma kutokana na kuogopa kwetu. Badala ya kuishi kikamilifu jinsi Mungu alivyotukusudia, tumetiwa ukoma wa uoga kuhusu kusemwa na watu wengine. Tujue kwamba maisha yetu haihusu kile ambacho watu wengine wanafikiria, ila inahusu kile ambacho Mungu alifikiria kabla kufanya tuwepo. Kwa hivyo wengine tumetulia tu kwa sababu wazazi hawatafurahia, yani na walimu au marafiki hawatafurahia. Tumekosa kutimiza hatima zetu. Ngapi? Ili tu kuwafurahisha watu wengine. Kuogopa kuanguka, hilo jingine kubwa sana. Itakuwaje nikianguka? Yaani kuanguka kumepewa kipaumbele mno. Unaogopa kuanguka nini? Ndio upate nini? Makubwa hayo. Na ukianguka si unaamka na kuzidi kwenda. Usitesheke tu kusoma hadithi za watu wengine waliofanikiwa. Kuna hadithi ambayo Mungu kakuumba kuishi. Kile kinachofaa kututisha na kututia woga kuliko vitu vingine vyote ni majuto. Kujutia kutofanya yale unayopaswa kufanya. Kutofanya yale unayohofia kufanya na ilhali tuliumbwa kuyafanya. Nachotaka uogope ni hilo, kwamba usije kujutia kwamba hukujitolea kufanya kile ulichopaswa kufanya. Na maisha ni kujitolea. Bila kujitolea hakuna umuhimu wa maisha. Tuogope kuamka baada ya masaa 6 au siku 6 au wiki 6 au miezi, miaka 6, miaka 60, tukiwa bado tuko mbali na malengo yetu, hujasonga mbele. Ogopa sana hilo. Ukifika ukingoni mwa maisha yako, utakuwa na majuto mengi kwa riski ulizochukua ama kwa riski ambazo hukuchukua. Swali, itakuwaje nikijaribu tena na nianguke? Hilo swali umejiuliza sana. Jiulize, itakuwaje nikijaribu tena na mara hii nishinde? Je, nikichukua nafasi hii na sina uwezo? Je, nikichukua na nifaulu? Je, nikigundua talanta yangu ambayo singejua iwapo singejitolea? Je, na njia zingine zikifunguka kwa kujitolea kwangu? Huwezi kucheza salama maisha yako yote na ufike mzima mzima kwenye hatima yako au kusudi lako. Usikubali hile neno itakuwaje likuondoe kwenye hatima yako. Huwezi kujua pasi na kujaribu. Na si tu kujaribu, kufanya kwa nguvu. Kuchukua hatua ya imani ni kusimama na kufanya vitu wakati hujui ni nini kitakusaidia kufanya. Ukimwamini Mungu na kuchukua ile hatua kusikojulikana bila kujua jinsi ambayo yatafanyika, atakuonyesha hatua nyingine. Hatua kwa hatua utafikia hatima yako. Changamoto ni kwamba tunataka mafafanuzi kwamba ungefanikisha jambo fulani kama ungekuwa na fedha, nguvu, watu watakao kusaidia na kadhalika. Tumia ufunguo huu. Mungu hakupi mafafanuzi, anakutuma ushughulike wakati hujui kila kitu. Ungekuwa na ari ya kukanyaga usikokujua, ufanye yaliyokusudiwa na Mungu, milango itafunguka. Utapata msaada, fedha na kila kitu unachohitaji. Maandiko yanasema hivi, neno la Mungu ni taa ya imani yetu na ni mwanga miguuni mwetu. Una kila unachohitaji kuona mbele yako. Mungu hakuonyeshi njia ya miaka 50 zijazo. Kama taa za gari kwa mfano, ukiendesha usiku, unaweza tu kuona mita 100 mbele yako. Huwezi kusimama kwa sababu hauoni hatima yako, huoni kule unakoelekea. Unaendelea tu kuendesha ukisonga mbali, ndipo utaona zaidi na zaidi na zaidi. Maishani sasa, utachukua ile hatua ambayo unaiona, ama utangoja uambiwe, ama upewe kila kitu ndipo uende. Basi ukingoja, utangoja maisha yako yote tu. Sote tunataka utulivu, lakini ukiamua kutulia kwenye njia ambayo Manani anataka ukae, utahisi kidogo kukosa utulivu. Hivyo utahitaji ukakamavu kidogo na kuamini. Huna uhakika jinsi mambo yatakwenda.
Hapo ndipo unakuwa. Hapo ndipo unajikuza. Mola hafurahii tu hatima yako, anataka kukufundisha pia unapokuwa njiani kuelekea kule. Anakufundisha kuwa mtu wa imani. Atakuweka katika hali ambayo watu hawawezi kukusaidia, hali ambayo imani na kuchukua hatua nyingine ndizo nguvu na nguzo pekee za muhimu. Mara nyingi tunajihisi, oh, sijajipanga, oho, sina uwezo, sina utulivu. Mola alijua hayo yote. Hilo ni jaribio tu la imani. Je, unaenda kuacha uoga wa kile usichokiona kikurudishe nyuma, ama unaenda kuwa mkakamavu na kuingia usikoelewa? Kule usikojua ndiko miujiza hufanyika. Kule ndiko utagundua ule uwezo ambao hukujua kama unao. Huku ndiko utafaulu kwa makubwa ambayo hukuwahi hata kuotea. Ukijipata kwenye hali ambayo unahisi huna kinachohitajika, yale ni Mungu anakusukuma. Yule anaona mambo kwako ambayo akili yako haioni. Unaweza kukosa utulivu, lakini usirudi nyuma. Endelea kuamini na kukaza nati. Hatua kwa hatua utafika.